Ya Uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe, aende nyumbani asiende, aende nyumbani asiende. Mimi nataka kuuliza nyinyi watu ya Taita Taveta, si mnajua mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya mlima kutafuta macousins wangu, makuzo, si ndio? Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa? Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Macousins wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie macousins wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa, si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alinitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao, iko makosa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Watu ya Voi mtaamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka saa ngapi? Ati? Ati? Hapana, hapana, watu ya Voi tutakosana na nyinyi hata saa 10. Hapana, hapana, saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Voi mko? Tufukuze hii jamaa mwizi ya mashamba. Si mashamba yenu amechukua yote? Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba, si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya macousins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Haya, niko hapa na Cleo Malala ambaye ni deputy party leader wa chama chetu cha DCP.
Voi oye! Leo nimekuja hapa Voi na nimemsindikiza party leader wangu na party leader wa Wiper kukuja kutembea hapa Voi. Mimi ningependa kuhakikishia watu wa Voi kwamba Kenya nzima imeungana kupeleka Kasongo nyumbani. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa chama cha Ruto. Sisi tukikuja kuwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, muamini huyu mtu ni mwizi. Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana, tumesema kutoka kule Western, Jamaa ameuza viwanda zote za miwa, ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil, amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anaenda Mombasa aende auze Changamwe, anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe na turegeshe mali ya Kenya, ni lazima William Ruto aende one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru, Waziri Mithika Linturi.
Wa wa wa, hii ni Voi, ni Voi ama nyingine? Watu wa Voi, hamjambo? Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Basi yangu ni machache sana. Tumefika hapa vile mmesikia kwa viongozi hao wameongea, kutukiza ground, kusikiza watu wa Voi. Voi mnasemaje? Ate mnasemaje? Sasa si huyu mtu ameenda? Ameenda ama hajaenda? Manjaenda, ameenda ama hajaenda? Sasa sisi wacha tuwaambie, munajua Kasongo sisi tumefanya kazi na yeye. Huyu alikuwa deputy leader, alikuwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa waziri wake. Na hata kabla ya kuwa waziri wake nilikuwa mtu wa ndani wa miaka zaidi ya 20. Tulishikanishwa yeye na Rais Moi wakati ule wa zamani wa KANU. Kuna ukweli nataka kuwaambia. Siasa ambayo Mheshimiwa Ruto anachezea nchi hii ni siasa ambayo ya unaweza kusoma kwa kitabu ya mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, ya kwamba upore nchi. Upore nini? Umepora nchi. Ukipora nchi unaenda pia ukipeana pesa ndogo ndogo, ukisema hata ni empowerment unafanya, ilali hayo yote unafanya ni mambo ya ufisadi. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya nini? Sasa sisi tukiwa hapa na kama tumefanya kazi na yeye, na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti na sababu ya kutokuwa na masilahi ya watu wa Kenya. Nyinyi watu hapa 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 Voi ama wengine wa Kenya ambao hawamjui zaidi, utaamini Kasongo ama ni sisi? Mutaamini nani? Mutaamini nani? Sasa tunatoa ya kusema kwamba muungano wa timu hii ni muungano wa kuweza kukomboa Kenya. Kukomboa nini? Kukomboa nini? Kwa utawala mbaya ya ukora ya ufisadi wa ulaghai wa William Samoei. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Bye bye Ruto. Ruto bye bye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Sasa wacha ndugu huyu naye asalimie Eugene Wamalwa.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumetoka kule tukiwa na seneta wa Kisii anaitwa Onyonka. Na kutoka Kisii hadi Kitale huko tumeamua ni one term. Mumeona watu wa mlima hapa, Riggy G mwenyewe wako hapa. Kaunti 10 zote za mlima wamesema ni one term. Tumekuwa Ukambani, Kitui, Machakos, Makueni jana, Ukambani yote imesema ni one. Tumetoka Nairobi jana, Nairobi imesema ni one. Leo tumeingia Pwani, Taita Taveta, ninyi ndio wa pwani wa kwanza sisi kusemezana nanyi. Kenya nzima imetutuma hapa Voi tuulize watu wa Taita Taveta, munasemaje? Munasemaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, mumeungana na Wakenya wengine.
Sisi twasema yeye aende, sababu tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta. Mzima 2, Mzima Springs 2, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake.